Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online?
Anakuja
Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Queen Darleen, Queen Darleen pamoja na Isihaka Mtoro, mtu na mume wake hawa. Sasa hivi bwana, mapenzi ndo hivyo, mapenzi ni bulbul, mapenzi yako safi. Nakumbuka kipindi Queen Darleen ameachana na Isihaka, Sabra aliweza kusema kwamba Queen Darleen ana taraka zake tatu anatembea nazo kwenye mkoba. Nadhani kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia hizi stori za Queen Darleen pamoja na Sabra kipindi kile, nadhani mtakuwa mnakumbuka kauli hiyo alitoaga Sabra kwamba bwana Queen Darleen anatembea na taraka zake tatu kwenye mkoba. Kwa hiyo manake alipewa taraka tatu. Sasa mimi nakuwa najiuliza kwamba kama alipewa taraka tatu na sheria ya dini ya Kiislamu ni kwamba mtu kama huyu ambaye tayari ameshatengana na amepeana mataraka matatu yote, manake kuachana moja kwa moja, kuachana jumla jumla, manake sitakiwi kukurudia, hutakiwi kunirudia, ni mpaka yule mwanamke aweze kuolewa tena then niachike, ndipo ambapo sasa unaweza huyu mwanaume ambaye ametoa hizi taraka tatu anaweza akampata tena huyu mwanamke. Sasa nakuwa najiuliza vipi hawa watu wamerudiana rudiana vipi? Kama kweli walipeana taraka tatu au hawakupeana zile taraka tatu ambazo Sabra aliweza kuziongea. Sijui, najiuliza tu kwa sababu ni kitu ambacho aliweza kukiongea Sabra kwamba bwana Queen Darleen amepigwa taraka tatu. Sasa taraka tatu vipi tena wakati Queen Darleen hakuolewa? Queen Darleen alikuwepo tu na mwisho wa siku wamerudiana. Wamevunja sheria ya dini au vipi? Au kuna kipengele kwamba labda mkiombana msamaha nyewe wenyewe mkielewana fresh mnaweza mkarudiana. Sijui, lakini Waislamu mnaweza mkanisaidia hapo kwenye comment section kwamba bwana hii imekaaje hii? Kwa sababu Isihaka amechukua chombo wakati chombo alikipiga taraka tatu. Sasa amekirudisha rudisha vipi wakati bado Queen Darleen alikuwa hajaolewa? Na sheria ya dini nasema ni mpaka aolewe then ndipo aweze kurudiana na yule mwanaume ambaye alimpiga taraka tatu. Hebu niambie hapa kwenye comment section. Sasa kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa Queen Darleen bwana akiwa na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro. Mahaba kama yote, mapenzi kama yote, mahububa. Unaona bwana, alafu hapa huyu akaja akasema nyie, ila huyu bwana ndo mchonganishi kwa nilivyoona. Anasema kwamba wala hata sio hawa mashoga zangu. Unaona bwana. So hapa anasema yeye alivyochunguza amegundua kuwa huyu bwana ndo anawachonganisha hawa wanawake. Jamani, kosa kubwa ambalo Isihaka limesababisha mpaka akamwacha Sabra, kwa wale ambao mlikuwa bado hamjapata chanzo, ni kwamba Isihaka alimnasa Sabra akiwa ana chat na mwanaume mwingine kwenye simu yake, kwenye simu ya Sabra, na wakawa wanashukuriana, yani wakawa wanajishukuru kwa kuweza kufurahishana kwenye tendo, lakini pia kutumiana picha ambazo sio nzuri, picha za utupu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndilo kosa ambalo limefanya mpaka Isihaka akamwacha Sabra. Ni moja kati ya comment ambayo shabiki aliweza kumwambia Isihaka kuwa Isihaka, wewe ni mtu mwenye roho mbaya, sikupendi, umemwacha Sabra anahangaika, umerudi kwa Queen Darleen. Na Isihaka akawa amemwambia, akamtolea mfano kwamba vipi kama wewe ungelikuwa na kaka yako alafu wifi yako, kaka yako akueleze kuwa wifi yako kamnasa akiwa anachati na mwanaume mwingine, alafu wanashukuriana kwenye tendo, wanajishukuru, alafu pia wanatumiana na picha ambazo sio nzuri. Je, ungemshauri kaka yako arudiane na wifi yako, aendelee kukaa na wifi yako, au ungemlaani kama ambavyo unanilaani mimi?
So manake kwa kusema hivyo huo mfano watu wakaupeleka kwamba inawezekana ndo likawa kosa kubwa ambalo Sabra aliweza kukuta, usaliti. Na katika vitabu vitakatifu vinasema usaliti ni moja kati ya kosa ambalo linaweza likasababisha watu kufarakana kwenye ndoa yao. Naona bwana. So huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sasa wameendana, amzalie mtoto mwingine chap chap. Yakaja akasema kwamba ana kibendi tayari, kwa sababu kwamba itakuwa tayari hapo, kwa sababu kwamba ana kizaa atampa tena. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu hapa anasema kwamba na akizaa atamtupa tena. Okay, huyu akaja akasema du, naombea isiwe hivyo. Yakaja akasema na mashavu yake kama chura. Yakaja akasema kwamba lijanume halijitambui hili, linapelekwa tu kama bendera inayofuata upepo. Fyu hovyo lichonganishi, ningelikuwa bi mkubwa ningemshusha busha. Du. Yakaja akasema kwa uwezo wa Allah usingeweza. Yakaja akasema mnachekesha sana, mnachana mikeka. Yakaja akasema pia kwamba pua kama kifuniko cha bia. Yakaja akasema kwamba ndio huyu hajielewi, mchonganishi sana tu, tena aliona haja trend siku nyingi akaona arudi kwa Queen Darleen ili ajulikane. Nasema kwamba ikishaisha huku kwamba ikishaisha huku wanawake zake wagombani, haipendi simpendi tena na tena. Alichokiandika huyu. Kwa sababu kwamba mshenzi hana maana, ila mapenzi haya bwana hayaingiliwi, aibu yao wenyewe. Yakaja akasema kwamba anakuonesha anakupenda, ila moyoni ana maumivu ya mke mkubwa. Kwa sababu kwamba mapenzi jamani, kwa sababu kwamba ukiwenza unahitaji maombi makubwa. Bora ukiwenza wa bila kujuana.